Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION ambaye uko live kabisa kupokea hiki ambacho ALIKIBA ametusogezea.
Oh, yeah?
Ameweza kututangazia kwamba LAVALAVA ni msanii ambaye anamsikiliza, LAVALAVA ni msanii ambaye anampenda, LAVALAVA ni msanii ambaye pia amekuwa akitumia muda wake mwingi sana kuweza kufuatilia miziki ambayo amekuwa akiitoa, na imefikia hatua pia LAVALAVA ni sehemu ya watu ambao wanamkosha ALIKIBA.
Mm.
Leo ameweza kushare na sisi kwa kutumia akaunti yake ya Instagram bila uoga, na ni mara baada ya kuweza kwenda live. Unajua, kwanza ametaja hivi vyote kwa sababu alikuwa yuko live. Kwa hiyo kwa yule ambaye alikuwa afahamu ni kwamba ALIKIBA ameenda live na kuweza kuplay baadhi ya nyimbo ambazo LAVALAVA alishawahi kuziimba, na mara baada ya kuweza kwenda live pia na kuplay baadhi ya nyimbo ambazo alikuwa ameshawahi kuziimba, akaja na kuweza kutuimbia hiki ambacho anakiimba, na hapa pia mnapata nafasi ya kuweza kukisikiliza. Ni moja kati ya vitu vizuri na vikubwa ambavyo ningetamani muweze kuvifahamu, eh?
Hiyo.
Ndiyo, eh?
Yeah.
Yeah, ni moja kati ya vitu ambavyo pia nimeweza kuvifurahia. Kitu gani ambacho kwanza kwa upande wa LAVALAVA na kufurahisha nje ya hiki ambacho ALIKIBA amekifanya?
Kiukweli ujue sema ndo hivyo, tulikuwa video iliyopita tumezungumzia swala la kama nyota, ya kwamba umeniuliza swali kwamba ninaamini kwenye nyota.
Ndiyo. Ndiyo.
Tukimzungumzia LAVALAVA, LAVALAVA anajua kuimba.
Ndiyo.
Amini kwamba yani mtu whether ana believe au a believe, lakini LAVALAVA anajua kufanya nini?
Ndiyo.
Kuimba. Kiufupi anaimba vizuri. Unaona eh?
Okay.
Na ndo napenda muziki ya, I mean nyimbo za LAVALAVA for sure.
Ndiyo.
Napenda nyimbo zake, napenda sana tu.
Ndiyo.
Na napenda sijui kwa sababu tunajua LAVALAVA anasifiwa sana kwa kulalamika. Na mimi napenda
Ni mwimbaji mzuri wa kulalamika, wa nyimbo za kulalamika.
napenda anavyolalamika.
Ni analalamika na bembeleza.
Napenda anavyolalamika.
Anavyolalamika sio kubembeleza.
Sio wanasema analalamika. Kwa hiyo mimi napenda anavyolalamika.
Yeah, okay.
Yaani ananikosha kwenye uimbaji huo.
Yeah. Uimbaji wake.
Ehe.
Na akija kwenye melody labda za chap chap kidogo, tumeona Go Gaga aliwahi kuimba wimbo kama huo. Zile kwako zinakuwa zikae vizuri, za kumtoa kwenye engo ya kulalamika.
Ziko vizuri. Hapana, ziko vizuri anaimba, lakini pia ukijaribu kusikiliza mashairi ndo utajua ya kwamba analalamika au halalamiki.
Ndio. Yeah, okay.
Kwa sababu kinacholalamika sio yani ni tu, yes, ndo kinaonyesha hiyo hali.
Ni tungo halisi.
Kwa hiyo hata ukisikiliza hizo gogaga, sijui ukisikiliza ni uwe ile, utapata tu.
Ndio. Ni uwe imechangamka, lakini kweli ina maandishi ambayo tunasemaga sisi ina verse ambazo ni za kubembeleza ama kulalamika kama unavyosema.
Yeah. Umeona sasa levels, it's all about levels guys.
Na nimefurahi.
Hajui tungo, anakwambia wao wanasema ni verse.
Ndio.
Asante baba, nimekuelewa.
Okay, asante. Nimeangalia ambacho ALIKIBA amekifanya hapo, ambacho amekiimba, akajitoa kile akacheza vya kutosha.
Ni wimbo mzuri sana.
Ni wimbo mzuri. Wimbo unaenda kwa jina gani by the way?
Wimbo unaenda kwa jina la Tuachane, yes.
Okay.
Yeah.
Okay.
Na Tuachane, mimi mtaniambia jamani kama nitakuwa sipo, yani kama nitakuwa nimeweka tofauti, wataniambia unaitwaje.
Yeah, okay. Yeah, okay.
Lakini Tuachane, naona kama Tuachane inanalia sio.
Mwanazbiro, ni hebu sikiliza huu wimbo ambao ameweza kuimba ALIKIBA, na utatuambia ni wimbo gani pia, kama wewe ni shabiki mzuri wa ALIKIBA especially, lakini pia kama ni shabiki mzuri wa LAVALAVA utatuambia kwa kile ambacho wewe utakuwa umekisikiliza.
Ni wimbo gani ya, lakini sio Tuachane, wa Lava Lava. Yes, wa Lava Lava.
Ni najua kwamba umesikiliza namna ambavyo ameweza kuimba, eh? Unaweza kuniambia ni kitu gani ambacho wewe umekipenda?
Naoga.
LAVALAVA umesema naimba nyimbo za kulalamika sana, na Mwana HAS_BILLION pia amekuwa ni msikilizaji mzuri wa nyimbo za LAVALAVA, na uhakika wengi wamekuwa ni wasikilizaji. LAVALAVA kuna kasumba ambayo inasemekana kwamba ndo mwanamuziki pekee ambaye hakui kwa haraka, anakuwa lakini hakui kwa haraka. Kwako linapojitokeza hili, lakini bado ALIKIBA anacheza nyimbo zake.
Miongoni mwa watu ambao wanahifadhi sana kumbukumbu, basi mimi ni mmoja wao.
Ndio. Ndio.
Yaani miongoni mwa watu wale ambao sio rahisi kusahau jambo, basi mimi ni mmoja wao.
Ndio. Yeah, okay.
Nilikuwa najiuliza sana kwa nini LAVALAVA tunaona WCB wanakuja kama kina Zuchu, wana hit, wanafanya nini, lakini LAVALAVA kama hapewi airtime sana ile na lile.
Yeah, wanachomoka haraka. Kama lakini tumemaanisha kama, sio kwamba hapewi.
Yes. Lakini narudi kwenye swali.
Ndio.
Hilo swali tuliwahi kumuuliza Sallam SK.
Okay.
Lakini alijibu nini? Alisema ya kwamba huwezi ukambeba mtu ambaye habebeki.
Ndio.
Sijui alimaanisha nini kupitia hiyo kauli, lakini nakumbuka aliulizwa, tulimuuliza swali hili kuhusiana ni kwa nini wasanii wa WCB like Rayvanny, Mbosso, Zuchu wanafanya vizuri, lakini kwa upande wa LAVALAVA ni kama yuko cool sana.
Yeah, okay. Yeah. Wanafanya vizuri haraka.
Akasema huwezi kumbeba mtu ambaye habebeki.
Yeah, okay.
Alimaanisha nini kiukweli? Hilo ni swali ambalo natakiwa niwaulize. Eti mnahisi alimaanisha nini Sallam SK kutujibu hivyo?
Yeah, mwana HAS_BILLION, lakini na uhakika mtakuwa mmeisikiliza sauti, ilikuwa iko chini, naona ilikuwa high peak, lakini na uhakika pia mtakuwa mmemsikiliza vizuri. Lakini kuna baadhi ya mambo pia ambayo LAVALAVA aliwahi kuulizwa. Akawa ameulizwa kwa nini unaonekana wewe uko chini kuliko wasanii wengine wote? LAVALAVA alishawahi kujibu akasema, unajua kila mmoja kuna namna anafanya mambo yake aweze kwenda, na hatuwezi tukawa wote kwenye mfumo mmoja. Yeah, pale unapoona mtu fulani anafanya jambo linaloonekana na kuonekana na kimbia, hainilazimishi mimi kufanya kama yeye, kwa sababu mimi ni LAVALAVA. LAVALAVA anasimamia msingi ambao mimi nakuwa nayo. Alishawahi kusema miongoni mwa watu ambao mnaoona WCB wapo, kama LAVALAVA hawezi akashika nafasi ya kwanza, basi ni msanii ambaye yuko kwenye nafasi nzuri zaidi kati ya wasanii ambao wanafanya kazi nje ya uwepo wa media. Alisema yeye ndo msanii ambaye pia anasaidia hizi nyimbo za wasanii wengine maarufu kusikika sana, na zinasikika kwa sababu huwa yeye anapambana zile nyimbo zitengenezwe. Sometimes anawalipia studio, sometimes anahangaika kuandikia nyimbo, vitu kama hivyo, kitu ambacho wasanii wa WCB walio wengi huenda labda hawakifanyi. Wanatumia muda wao mwingi kujipromote, muda wao mwingi ufikirie wafanye nini waonekane, vitu kama hivyo. So LAVALAVA aliweka wazi, akaweka clear, akasema yeye ni sehemu ya wasanii pekee ambao huwa wanapambana kutengeneza kazi ili wasanii wengine waweze kusimama. Ndiyo maana anajinyima airtime ya kufanya sana.
Hivyo unahisi yeye hatamani kufanya mazuri?
Yeah. Hata hayo ni mazuri. Ndio maana
Yaani kwenye swala la kuonekana, unahisi yeye hatamani kufanya hivyo?
Nishakwambia kwamba kila mmoja ana njia anayoiona ni sahihi. Pale anapopafanya yeye ana uwezo kuona kwamba ni pazuri na panamfaa.
Okay.
Anao huo uwezo. Lakini pia unaambiwa lazima unapofanya kitu uwe na selection. Hauwezi ukafiti na ukafanya kila jambo kwa 100%. Kuna baadhi ya misemo pia kwa wanahazbini wanaonisikiliza najua wanaifahamu, ambayo ilishawahi kusemwa ya kwamba always mshikamawili lazima kubali moja limponyoke, vyote haviwezi vikaenda sawa. Lakini pia hata kile ambacho kitaenda hakiwezi kwenda kwa ile spidi. Kwa unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo mambo yamekuwa yakienda. Hebu tutazame watu wanasema vipi kwa comment ya huu wimbo ambao ALIKIBA anaucheza wa LAVALAVA, lakini pia kwa sababu nao wanapata nafasi ya kutazama huo wimbo, tuone kwa upande wao wanasema nini baada ya ALIKIBA kuweza kuenjoy huo wimbo.
Okay.
Ndio.
Na jitahidi hapa kuangalia nyimbo yetu ambayo ndo hiyo hatujui jina, tumeomba watu watusaidie jamani.
Ndio. Ndio. Mwanasbidio ni sio kwamba sifahamu jina, natamani sana kukufanya wewe uparticipate kwa sababu platform yote ya HAS_BILLION ni kwa ajili ya kila mwana HAS_BILLION, lakini pia wewe ndio sababu ya sisi kuwa tunakuja hewani.
Tunaomba
Natamani nisome hizo comment ili niweze kuambia baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea kwenye hii section.
Karibu.
Kuna comment zaidi ya 415 ambazo zimeshajitokeza, na of course kutoka kwa Mfungua Chords ametoa ujumbe ambao ni sehemu mojawapo ya comment. Amesema hii nyimbo mimi tu ndo shabiki, sijui, sijawahi kuisikiliza, ila King anaijua.
Yaani kuna mashabiki ambao labda hawajawahi kuisikiliza lakini wameshangaa ALIKIBA anaijua.
Hawajawahi kuisikiliza hii nyimbo lakini ALIKIBA anaifahamu. Oh yeah?
Nilikwambia mwanzoni ya kwamba ALIKIBA amekuwa ni sehemu ya watu ambao wanafuatilia wasanii wengine hata kama hatuoneshi, na unaweza kuwa unaona pia mfungu wa kodi ametuambia hicho kitu pia.
Okay.
Nimependa comment ya Beng_PR ameandika I love me some Kiba. Bwana, Kiingereza ni cha kwake. I love me some Kiba. I love em both. Huku nasikia raha kama na ameandika kitu ambacho siwezi kukisoma. Yaani anasikia raha kama nafika sehemu. Kwa hiyo akawa amezungumza hivyo. Lakini pia kwa kifupi, kwa upande wangu nimefurahi kusikia kwamba ALIKIBA anapenda kazi za LAVALAVA.
LAVALAVA ni mtu wa wapi? Tanga.
LAVALAVA nyumbani kwao kabisa.
Eh.
Actually najua tu ni mtu ambaye amekulia Dar, lakini pia ni mtu wa Dar es Salaam na familia yake pia iko Dar es Salaam.
Okay. Oh yeah.
Ya, lakini kwenye asili ya ni mtu wa wapi, nadhani LAVALAVA ana asili ya upwani pwani, kwa sababu ukiangalia sehemu ambayo ina mwambao wa watu ambao wameshika dini kidogo na wameenda pia kwenye madrasa na sehemu zingine, hizo zimekaa vizuri.
Unataka kusema sisi wa huko mikoani hatuendi sasa.
Bara wamekaa na wako vizuri. Yeah, lakini nazungumzia kwa mfumo wa ambao wanao LAVALAVA. Wengi ambao wamekaa Dar es Salaam kidogo tunaona wamekaa vizuri. Mwanazbido, ni kazi yangu mimi ni kuhakikisha na kuweka karibia na kila update. LAVALAVA leo amefanyiwa hicho na ALIKIBA. Hebu niambie kwa upande wako, LAVALAVA na ALIKIBA hapa unawapa asilimia ngapi? ALIKIBA unampa asilimia ngapi kwa kile ambacho amekiimba cha LAVALAVA?
100 50-50.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.